Mtazamaji wa PDK Generation, leo tumekuandalia makala mahususi kabisa kuhusu mambo matano yanayovuruga mzunguko wa mwanamke. Mtazamaji, fuatana nami mpaka mwisho wa makala hii ili ukaweze kufahamu mambo haya matano ni yapi ambayo yanaweza kusababisha ule mzunguko wa siku za mwanamke kuweza kuvurugika. Kwa maana ya kama siku zake kawaida ilikuwa ni siku 28, sasa unakuta mwingine zinakwenda zinakuwa nyingi zaidi, labda 30 mpaka 40 wakati mwingine, lakini kuna mwingine inaweza zikapungua zikawa siku 21 au siku 25 na mambo kama hayo. Kwa hivyo fuatana nami mpaka mwisho wa makala hii ili ukaweze kuyafahamu mambo haya matano makubwa ambayo yanaweza yakasababisha mzunguko wa mwanamke kuvurugika. Na kwa wewe ambaye bado hujasubscribe kwenye channel hii ya PDK Generation, tafadhali fanya hivyo. Hapo chini unaona sehemu imeandikwa subscribe, bonyeza hapo, lakini bonyeza pia alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuendelea kupata makala hizi ambazo zinahusu afya ambazo tunaziweka kwenye channel yetu ya PDK Generation mara kwa mara. Naam, katika mambo haya ambayo yanaweza kusababisha mzunguko wa mwanamke kuvurugika, jambo la kwanza ni sonona ama msongo wa mawazo. Na msongo huu wa mawazo huweza kusababishwa na mambo kadha wa kadha. Miongoni mwayo ni umaskini, kwa maana ya umaskini wa kipato. Wakati mwingine mtu anapokuwa kwenye lindi la umaskini anakumbwa na mawazo ambayo yanapitiliza sasa, ili kwa sababu tunajua umaskini huu unaweza ukamsababisha anakosa mahitaji mbalimbali. Kwa hivyo ile hali kwa mtu ambaye bado sio mvumilivu ama uvumilivu wake ni mdogo, anaweza akajikuta anaingia kwenye sonona, hasa anaposhindwa kupata mahitaji yake ya muhimu. Lakini pia kushindwa kucontrol hisia, wakati mwingine ile emotional intelligence wanaita kwa lugha ya Kiingereza ni ndogo kwa baadhi ya wanawake. Kwa hivyo kushindwa kucontrol pia hisia huweza kupelekea mwanamke kwenda kwenye msongo wa mawazo, hali hii ya msongo wa mawazo ama sonona. Lakini kingine ni changamoto za mahusiano, kwenye mahusiano kwa maana ya iwe ni ndoa ama ni mahusiano ya girlfriend na boyfriend. Wakati mwingine anakuwa na changamoto kubwa na wengi hawapendi kuzieleza, kwa hivyo huweza kupelekea sonona. Lakini jambo jingine ambalo limekuwa likiibuka siku za karibuni ni kutokuwa na amani ama utulivu kazini. Unajua baadhi ya wanawake au tuseme wanawake walio wengi kwa sasa hivi wanajishughulisha na kazi mbalimbali. Sasa wanapokuwa kazini wakati mwingine hujikuta wakiandamwa na mazingira ambayo sio rafiki kwenye kazi. Kwa hivyo unakuta labda bosi wake anamkoromea, anamwagiza hapa na pale, alafu anafanya kazi labda miezi miwili mitatu hajalipwa mshahara au analipwa mshahara nusu. Kwa hivyo ukiangalia pia matumizi ambayo anayatumia kwa ajili ya kwenda kazini na kurudi pamoja na matumizi yake mengine madogo madogo, unakuta ule mshahara labda anaopata hautoshi. Alafu pia kazini mazingira sio rafiki, yamejaa stress na vitu vya namna hiyo. Kwa hivyo kutokuwepo kwa utulivu eneo la kazi na watu kufanya kazi ambazo hawazipendi pia huweza kupelekea sonona ama msongo wa mawazo. Naam, jambo la pili ni kufanya mazoezi sana, kufanya mazoezi kupitiliza. Hii huweza kusababisha pia mzunguko wa siku za mwanamke kuvurugika. Hii ni kwa sababu sehemu ya ubongo iitwayo hypothalamus hupunguza kuzalisha baadhi ya homoni ikiwemo homoni hizi ambazo zinahusika na kucontrol mzunguko wa mwanamke pale ambapo mwanamke anapitiliza. Kwa hivyo haishauriwi kufanya mazoezi kupitiliza, na wale ambao wanapenda kufanya mazoezi, ambacho ni kitu kizuri, ni vizuri kuwasiliana na trainers ama wataalam, kwa sababu wataalam wao wanajua kwamba ufanye mazoezi kiasi hichi na anakupangia kabisa, bwana, kwa wewe ulivyo utapaswa kufanya mazoezi ya aina hii. Wakati huo anakuwa na control na uzito na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo kufanya mazoezi ni jambo jema, lakini haipaswi kuwa kwa kiasi kikubwa kupitiliza. Kwa hivyo kwa wale wanaopenda kufanya mazoezi ni vizuri kwanza kucommunicate, kuwasiliana na trainers ama wataalam hawa wa masuala ya mazoezi ili kuelekeza kwamba ufanye mazoezi kwa kiasi gani. Jambo la tatu ni mabadiliko ya uzito, kwa maana ya kuongezeka au kupungua uzito. Uzito Ukiongezeka sana ni tatizo, lakini pia ukipungua sana pia ni tatizo. Kwa hiyo cha kufanya ni kuhakikisha mwanamke anazingatia kwa kuangalia BMI kwa maana ya body mass index, awe na uzito ule wa wastani ambao ndio unatakiwa kulingana na urefu na umri wake. Kwa hivyo hupaswi kuongezeka sana wala hupaswi kupungua sana, na tunasema hii body mass index inatakiwa kuwa kati ya 18.5 mpaka 24.9 ambayo ni kilogram per square meter. Kwa maana ya namna ya kuipata hii, unachukua tu uzito wako kwa kilogram alafu unagawanya kwa urefu wako squared, lakini urefu uwe kwenye mita. Kwa mfano kama nina kilo let's say 70 alafu urefu wangu ni sentimita 178, hizo sentimita 178 ukipeleka kwenye mita inakuwa 1.78 mita. Kwa hivyo ili kucalculate hii BMI sasa unachukua uzito ambayo ni kilo 70 alafu unagawanya kwa mita squared ambayo itakuwa 1.78 squared. Jibu utakalolipata ndiyo body mass index yako, na inatakiwa ya kawaida inatakiwa iwe kuanzia 18.5 mpaka 24.9. Haipaswi kuwa chini ya hapo wala haipaswi kuwa juu ya hapo. Kwa hiyo mabadiliko yote ya uzito yanaweza yakapelekea pia matatizo ama changamoto kwenye mzunguko wa mwanamke. Mtazamaji wa PDK Generation, na kukumbusha kusubscribe kwenye channel hii, lakini pia bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuwa notified pale ambapo tunaweka makala hizi zinazohusu afya kwenye channel yetu ya PDK Generation. Jambo la nne ambalo linasababisha kuvurugika kwa mzunguko wa mwanamke ni kuvurugika kwa hormone ama hormonal imbalances, na hii inaweza ikasababishwa na baadhi ya vitu ambavyo tumeshasema, lakini mambo mengine ambayo yanaweza kusababisha kuvurugika kwa hormone au hormonal imbalances ni pamoja na magonjwa kama thyroid disorders, PCOS ama polycystic ovarian syndrome ambao ni uvimbe kwenye ovary, na pancreatitis, magonjwa mengine ya namna hiyo. Na kubwa hapa imekuwa ni hii polycystic ovarian syndrome ambayo kwa kiasi fulani bado haijajulikana sababu yake ya moja kwa moja, lakini wataalam wanasema moja ya sababu kubwa ni genetic, ni ugonjwa ambao una run kwenye families. Kwa hivyo ukiwa na huu ugonjwa unaweza kusababisha ule mzunguko wako kuvurugika, ambako inakuwa ni inflammation kwenye ovary na mambo mengine namna hiyo ambayo yanaambatana na hizi dalili za polycystic ovarian syndrome. And then kuna matumizi ya dawa za uzazi wa mpango. Baadhi ya madhara ya dawa za uzazi wa mpango ni pamoja na kuvurugika kwa hormone au hormone imbalances. Lakini endapo mtu anatumia hizi dawa alafu akaanza kuona hizi hormone imbalances ama changamoto zozote, ni vizuri kuwasiliana na mtoa huduma wa afya ili aweze kumweleza kama ni za kawaida au la. Na kuna zingine ni kwa muda mfupi alafu zinapotea. Kwa hiyo ni muhimu kucommunicate, kuwasiliana na wataalamu wa afya ili kuweza kujua kama hayo madhara yanajulikana na baada ya muda au la. Lakini pia kuna suala la ulaji usio mzuri hasa wa vyakula vya carbohydrate, ambapo inavyozidi ile carbohydrate huwa inakuwa converted kwenye kwenda kwenye fat ama mafuta, na mafuta mengi mwilini. Mafuta ni muhimu, basically ni muhimu hasa kwenye kutengeneza hizo hormone, lakini yakizidi inakuwa pia ni changamoto. Kwa hiyo hayo ni baadhi tu ya mambo ambayo yanaweza kusababisha kuvurugika kwa hormone ama hormone imbalances ambayo inachangia sasa kwenye kuvurugika kwa mzunguko wa siku za mwanamke. Jambo la tano ni ujauzito ambalo hili liko wazi kwa kila mmoja wetu. Kwa hiyo na mwanamke pale anapokuwa mjamzito, obviously mwanzoni pale anaweza asizione siku zake, sio kwamba anaweza hata ziona siku zake, au anaweza kaanza kuona spot katokea kidogo kutokana na hizo hormone zimeanza kuchange, progesterone, estrogen na vitu kama luteinizing hormone. Ule mwili unavyokuwa na balance hizo hormone, huwa mwanamke anaanza kuona kama mzunguko wake unavurugika, na kwa kipindi hicho chote cha ujauzito hawezi kuwa anaziona siku zake. Lakini pia ni muhimu kutaja hapa kwamba Kwa baadhi ya miezi anaweza kawa anaona vitu kama spot bleeding, damu damu kidogo kidogo ikitoka, na ni muhimu kwenda clinic ili kufanya assessment kuweza kuona kama kuna changamoto ambayo inataka kutokea au la. Lakini jambo la hakika ni kwamba unapokuwa mjamzito huwezi kuziona siku zako. Mtazamaji wa PDK Generation, nakukumbusha kusubscribe kwenye channel yetu ya PDK Generation, lakini pia bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata makala hizi pale ambapo tunaziweka kwenye channel yetu ya PDK Generation. Mpaka wakati mwingine tutakapokutana tena hapa kwenye makala nyingine, alamsiki.